Kwa kauli ya Haji Sunday Manara, The Return of the Champions ni habari ambayo imekuwa ikiwazungumza Dar es Salaam Young Africans licha ya kuondoshwa mapema sana katika mashindano ya kimataifa katika raundi ya kwanza na timu kutoka pale nchini Nigeria, hawa ni Rivers United, na kufanya kikosi hichi cha Jangwani kuwa katika nje ya mashindano ya kimataifa kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuwatazama wengine wakiendelea kucheza mashindano haya. Lakini mchezo wao unaofuata wa ligi kuu katika raundi ya sita ni dhidi ya timu ya Namungo kutoka pale Ruangwa, mchezo ambao tunaamini itakuwa ni mchezo wa ushindani mkubwa sana, ikitarajiwa vijana wa Hemed Morocco wakiwa wamejizatiti sana katika mashindano haya ya ligi kuu ya Tanzania, lakini katika mashindano yote kutokana na kikosi ambacho wanacho. Ukumbukwe Namungo ambaye yuko chini ya kocha Hemed Morocco imefanya usajili kwa kuchukua nyota wenye uzoefu ambao unakutana na washambuliaji kama Obrey Chirwa zamani Dar es Salaam Young Africans na Azam, lakini unakutana na Molinga, huyu amecheza Yanga katika misimu miwili iliyopita, lakini vile vile unakutana na wachezaji kama Mohamed Banka ambaye ana kadi nyekundu hataweza kutumika katika mchezo huu, lakini unakutana na Abdulaziz Makame, lakini vile vile unakutana na wachezaji ambao ni wazoefu zaidi katika ligi kuu ya Tanzania kama kina Haruna Shamte ambao waliwahi kucheza Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanaunda kikosi cha Namungo. Ukitazama mchezo huu ni mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa Ilulu, kitu ambacho naamini kinaweza kawa ni mtihani mkubwa sana kwa kocha Nabi ambaye falsafa mchezo wake aliobadilisha katika Dar es Salaam Young Africans ni kuifanya Yanga icheze mpira tofauti na kile ambacho Yanga tumezoea tukaona akifanya. Mchezo huu unautazama katika engo ambayo Yanga wanahitaji kuendelea kuchukua alama tatu na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuongoza ligi ikiwa ni pointi 4 tofauti na Simba. Na mchezo huu utakuwa ni wa pressure kubwa sana kwa upande wa Yanga kama watapoteza mchezo huu, kwa sababu wapinzani wao kwa maana ya Simba Sports watakuwa wakiwakaribia sana katika msimamo wa ligi kuu ikiwa ni mechi 6 tu. Na ikumbuke kwamba Yanga ambao mashindano makubwa wanayotazama kwa sasa ni ligi kuu ya Tanzania, ambapo kwa sasa wao kwa vyovyote vile na usajili ambao wameufanya ni lazima waweze kupata matokeo na kuendelea kupata alama, kufikisha alama 18 katika msimu huu kabla ya Christmas. Na ni kitu ambacho kinawapa confidence zaidi si Yanga, kwa sababu mchezo wa tarehe 11 mwezi wa 12 ambapo watakutana na Simba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo itakuwa ni miongoni mwa mchezo kama Yanga atakuwa anaendelea kuongoza ligi, itakuwa inawatengenezea confidence kubwa sana. Lakini ubora wa Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huu ni safu yake ya kiungo ambayo imesheheni watu ambao wamekuwa na accuracy kubwa sana. Khalid Aucho, Faisal Salum, lakini ukiwa na Tonombe Mukoko, Yannick Bangala ni watu wenye uzoefu mkubwa sana, very experienced players katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ukitazama Yannick Bangala Tanzania, DRC pale amecheza sana katika vilabu vya Vita Club, lakini vile vile ukimtazama Khalid Aucho Uganda the Cranes ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa sana. Faisal Salum hakuna ubishi, ni miongoni mwa viungo bora sana ambao wanaendelea kutengeneza ile timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ina njaa ya mafanikio. Lakini pia ukitazama kikosi cha Yanga ambacho kimeruhusu goli moja tu katika mchezo wake mitano ambayo wamecheza, wenye alama zao 15, lakini wakiwa na ratio nzuri ya ufungaji, kwa maana kuna mechi ambazo wameshinda goli 3, kuna mechi goli 2, lakini vile vile katika dabi ya Dar es Salaam ambayo Haji Manara aliweza kuiita hivyo kwa maana ya dhidi ya Azam FC, wakiweza kushinda kwa ushindi mnono goli 2-0, mchezo ambao inaaminika ni miongoni mwa michezo mikubwa ya ligi kuu ya Tanzania. Lakini unaona Yanga ambayo pia imeenda katika mechi zake za kirafiki katika visiwa vya Zanzibar bado wameendelea kuwa na ule utimamu, lakini vile vile na ile consistency licha ya wachezaji wake wengine kama Khalid Aucho, Faisal Salum, lakini goalkeeper mwenyewe kuondoka katika timu hiyo na kwenda katika timu za taifa, lakini Yanga bado wameendelea kuwa na kikosi ambacho bado kinaweza kukupa matokeo. Heritier Makambo ambaye bado ameendelea kuwa nje ya kikosi, ameendelea kuwa ni kipenzi cha washabiki, lakini kwa sasa Fiston Mayele anaendelea kuwa ni chaguo namba moja kwa kocha Nabi na ameendelea kuprove kwa sababu kila mchezo amekuwa akicontribute katika ushindi wa Dar es Salaam Young Africans. Ni mchezo wa kutazamwa sana kwa maana Namungo na wao hawatokubali kupoteza michezo mitatu katika hawa majiant wa Dar es Salaam, kwa sababu wamepoteza dhidi ya Azam FC, wamepoteza dhidi ya Yanga, lakini vile vile Hitaji kupata matokeo ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya ligi kuu msimu huu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa, lakini ligi ambayo imekuwa na hamasa ya kile kitita kutoka Azam TV ambao kinaendelea kuwapa morali wachezaji kukipigania kutokana na position ambayo utamaliza katika ligi kuu ya Tanzania. Wewe una maoni gani katika mchezo huu? Nani atakayemaliza katika nafasi za juu? Itakuwa ni Yanga, Simba, Azam, Namungo, Polisi Tanzania ama vilabu kama Ruvu Shooting, Kagera Sugar, Biashara United ambao pia wamekuwa na msimu mzuri katika miaka hivi karibuni. Hii ni Darasa Sports. Endelea kufuatilia uchambuzi na match build up katika michezo mikubwa ya ligi kuu ya Tanzania, matokeo na ratiba. Hapa ndio sehemu pekee. Fanya kusubscribe kuwa wa kwanza, lakini tuandikie maoni yako katika kile ambacho umekisikia.